Lakini mimi najua unaelewa nini inaendelea.
Siku moja tu baada ya MacDonald Mariga kupokezwa tiketi ya Jubilee na kujitosa rasmi katika mchuano wa ubunge Kibra, naibu wa rais William Ruto aliwasili humo punde tu baada ya kuongoza hafla ya ufunguzi wa jengo la malazi katika shule ya upili ya wasichana ya Moi.
Lakini tutarudi kuongea hiyo ingine ama nyinyi muko chonjo? Muko rada?
Mariga ambaye uteuzi wake uliibua mihemko katika chama cha Jubilee akidaiwa kushinikizwa na Ruto kuwania ubunge Kibra.
Nyinyi muko na nafasi siku gani? Sunday. Haya, wewe nyinyi pangeni Sunday. Ndio tupange vile tunaweza kuja hapa kwenu. Sawa sawa.
Semi za kinyang'anyiro cha Kibra kuwa mchuano kati ya Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga zikichipuza, dhana anayopuuzilia mbali katibu mkuu wa Chungwa Edwin Sifuna.
Kuna watu ambao ili wapate ile relevance, ili wawe katika vyombo vya habari lazima wajipiku nguvu ama wajipime nguvu na Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga is not available for those fights. Kwa hivyo wale ambao wanataka kumenyana na yeye kwa sasa tunawaambia muda bado. Wakati ambapo wanaume watajibwaga kwenye uwanja, basi utapata hiyo fursa ya kumenyana na yeye, lakini kwa sasa mpe nafasi na muwape watu wa Kibra nafasi ya kumchagua kiongozi yao.
Mariga aliwapiku watu 15 waliokuwa wakimezea mate tiketi ya Jubilee katika mahojiano yaliyoandaliwa jana na Baraza Kuu la Uchaguzi chamani. Alipata alama 500 kati ya 600.
Tutaenda kufanya kazi and najua tutashinda. So tukitoka hapo nje tunajua tunaenda kushinda. Ushindi ni wetu wa Jubilee.
Chama cha ODM kitaamua mbivu na mbichi kuhusu mgombeaji wake siku ya Jumamosi, Sifuna akisisitiza Chungwa halibabaishwi na chenga za Mariga.
Hatuangalii sana vile vyama vingine vinawaweka nani kama wagombezi. Iwapo tutafanikisha mambo yetu bila ya fujo, bila ya vurugu, na tuwaache wanachama wa ODM wakiwa wameridhika, haitegemei ni nani mwingine ambaye atakuwa kinyang'anyironi. Hiki ni kiti ambacho ODM itashinda kwa urahisi.
Sifuna pia amekanusha madai ya chama cha ODM kumpendelea mmoja wa waniaji, huku akitoa tahadhari kwa yeyote atakayezua rabsha siku ya Jumamosi. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.